Wama malakat aimanukum, pia mnatakiwa muwe watu wema kwa wale ambao imemiliki mikono yenu ya kuume. Pia nao mkae nao vizuri kiutu, kwa mapenzi, maneno mazuri, muamala mzuri, muwafanyie ihsani waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume. Yani almamalik, watu waliomilikiwa, watumwa, wawe wa kiume wawe wa kike, au wale tuliozungumza masuria, wanawake ambao mmehalalishiwa kukaa nao kama wake zenu bila ya kufungwa ndoa ya kwenda kuposa, kutoa mahari na nini. Sasa usimuone huyu ni mtu dhalili ukakaa naye kidhalili dhalili. Allah anasema na huyu umfanyie ihsani, ni binadamu kama wewe. Wewe Muislamu umfanyie ihsani mtu kama huyo, kaa naye vizuri kiungwana. Almamalik ni watu waliomilikiwa, min alabidi walima, katika watumwa wanaume na watumwa wa kike, mukae nao vizuri. Allah aliyeumba ndo anatoa agizo hilo, sio fimbo mkononi, kajaa makovu kwa kupigwa, hapewi chakula akashiba, akiongeleshwa lugha sio nzuri. Allah hataki mambo hayo. Kaeni nao vizuri, muwafanyie ihsani. Aya imemalizia hivi. Haya ni maagizo aliyeagiza, anataka kuona yanatekelezwa, na yakitekelezwa haya maagizo, watekelezaji ndo wanaabudu, kwa sababu wanafanya walichoagizwa kumfanyia aliyeagiza. Mkifanya tofauti, Allah anasema inna Allaha, hakika ya Allah, la yuhibbu, hampendi, man kana mukhtalan fakhura, mtu mwenye majivuno anayejifakharisha. Kama umeambiwa uishi hivi na watu, wewe ukabirua ukafanya kinyume chake, wewe utakuwa ni mtu jeuri, ni mtu unopenda kujipandisha chati uonekane wewe tofauti na watu wengine. Kama unataka wewe uabudiwe hivi. Sasa Allah hampendi mtu mwenye kujivuna juu ya wenziwe. Hata huyo mtume, mtu mtukufu, khairu khalqillahi, yeye alikuwa ni mtu wa kawaida. Akikaa hakai juu ya kiti kama hivi nilivyokaa, anakaa chini hapo na watu wamemzunguka. Akiingia yeye mahala kuna watu, alikuwa anawakataza wasimsimamie, kaeni kama mlivyo. Akiingia yeye ndo anatoa salamu kwa waliopo, nyinyi ndo mnaitikia salamu yake. Alikuwa ni mtu aliyeyatafsiri haya mambo kwa vitendo, anaonyesha tabia nzuri. Kila mtu alikuwa anajisikia ni rafiki yake, kila mtu alikuwa anahisi mimi mtume ananipenda zaidi kuliko mwingine. Alikuwa ni mtu aliye karibu na watu, tabia zake zilikuwa nzuri. Yeye hakupenda asifiwe na sifa hizi, mukhtalan fakhura, mtu mwenye kujivuna anayejifakharisha. Alikuwa ni mtu wa kawaida tu, anakaa chini, akisikia kidogo kujipumzisha anajitupa tu hapo ubavu, mkono wake ndo mto wake, analalia. Hajasema nileteni godoro lile la Dodoma, nataka nijinyoshe kidogo, anajitupa tu. Yani wanavyoishi masikini, na yeye ndo alikuwa anaishi hivi. Wayuhibbu alfuqara wal masakin, alikuwa anawapenda watu mafakiri na masikini, ndo tabia yake. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, Allah hampendi mtu mwenye kujivuna anayejifakharisha. Yani inna Allaha, hakika ya Allah, la yuhibbu, hampendi, mutakabbiran fi nafsihi, mtu ambaye ana kibri, anajiona katika nafsi yake. Yaanifu an aqaribihi, anakuwa ni mtu mgumu kwa ndugu zake mwenyewe. Hata mtu ukimwambia si una ami yako wewe pale mahala fulani, si uende nani kwa yule, ami nitakufa na shida zangu, sendi. Yani ndugu wa karibu hawamsomi vizuri ndugu yao.
Sasa mtu kama huyo ana hasira za Allah. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, yani inna Allaha la yuhibbu mutakabbiran fi nafsihi, Allah hampendi mtu mwenye kiburi anayejitukuza katika nafsi yake. Yanifu an aqaribihi, anaishi nao vibaya ndugu zake wa karibu, anakuwa ni mgumu kwa jamaa zake. Wajiranihi, hata jirani zake pia hawaelewani vizuri, hawamsogelei jinsi anavyokaa nao vibaya. Fakhuran, anapenda kujifakharisha ala nasi, juu ya watu wengine. Lazima watu wajue kuna tofauti baina yake yeye na vihande wa kawaida. Yeye anajikweza kila siku, Allah hampendi. Murtafian alaihim, siku zote yeye hutaka awe juu ya watu wengine. Yara annahu khairun minhum, katika akili yake huwa anaona yeye ni bora kuliko watu wengine wote. Kwa hiyo mambo ya wengine ni ya wengine na yake yeye ni tofauti na ya wengine. Mtu kama huyu hapendezi mbele ya Allah, Allah hampendi. Wa hadhihi alayatu, na aya hii jami'atun, ni aya mjumuiko, imekusanya mambo mengi. Jaat hathan ala alihsani, generally aya hii inahimiza kwa watu wafanye ihsani, aina zote za wema watu wafanyiane. Lile unalolipenda wewe basi penda na wenzako pia wawe nalo hilo, kama Mtume alivyosema, la yu'minu ahadukum, haisabiwi kuwa ni mu'mini mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake. Na undugu wa kiimani ni mkubwa zaidi kuliko undugu wa nasabu. Hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, lile ambalo analipendelea yeye kwenye nafsi yake. Kwa hiyo kila mtu akipenda kheri kwa mwenzake, maisha yanakuwa mazuri, watu wote watakuwa wamekinaiana, wanapendana, kila mmoja ni mlinzi kwa mwenziwe, kila mmoja anampenda mwenziwe. Aya imehimiza ihsani kwa ujumla wake. Wastitradan limakarimi alakhlaqi, pia aya imehimiza tabia njema, ihsani kwa ujumla wake, na imehimiza tabia njema. Kwa hiyo yanakataliwa yale matendo ambayo watu wakiyafanya huwa yanaitowesha hiyo tabia njema, hayatakiwi. Waman tadabbaraha haqqa tadbiri aghnathu an kathirin min mawaidhi albulagha, anayeizingatia aya hii moja inavyostahiki kuzingatiwa, bimaana akayafahamu maagizo akayatia kwenye utendaji. Shekhe anasema aghnathu an kathirin min mawaidhi albulagha, atakuwa hana haja ya kupata mawaidha mengi ya watu wenye balagha na fani. Haya akiyafahamu mtu akaishi kwa mujibu wa wasifu wa yaliyoelezewa hapa, basi huyu keshatoshelezeka na mawaidha mengi ya watu wa balagha, fani, mantiki, nini zingie, anakuwa tayari kajengeka kwenye tabia njema, ni mtu mzuri wa kheri. Wa nasaiha alhukama, pia anakuwa hahitaji sana nasaha za watu wenye hikma, wasomi, kwamba lazima wajumuike wasomi, wamsomeshe, wampe hivi na hivi. Akielewa hizi amri na mtu akazitia kwenye utendaji, hahitaji huyu mawaidha au nasaha za watu wakubwa wakubwa wabobezi